Bana, nimeridhishwa na mazao yako na niko tayari kuifanya biashara.
Uko tayari?
Niko tayari.
Sawa, shamba ndo hili hapa hili. Na kijana wangu ndo huyu hapa, tunashirikiana naye hapa kila kitu. Tuko pamoja.
Basi poa.
Sio kazingua lakini.
Hapana. Wacha sasa hivi mimi niende mjini nikachukua usafiri na pesa, then nikija nikukabidhi pesa yako nichukue.
Itakuwa vizuri sana.
Kwa hiyo mimi naomba tu endelea kuniandalia.
Lakini bro, sio kazingua sababu sasa kuna matapeli hapa mjini.
Hapana bro, ondoa shaka.
Sawa, usiwaze.
Poa poa.
Sawa, shukrani.
Poa poa.
Oya, bro. Tuendelee basi hapa bro, naenda hapo mjini mara moja kuchukua safiri.
Basi hamna shida.
Sasa mdogo wangu, nataka nikuonyeshe huu mchoro wangu wa Makuyuni mpya, sawa? Wewe baki na mambo ya kilimo chako kwanza hapa.
Blaza. Pasipo kilimo unadhani utakula nini? Hebu subiria nikuonyeshe sasa mimi, eh? Subiria nikuonyeshe haya mambo. Kilimo.
Asa ukiandika kubwa hivyo rafiki yangu.
Wananchi waone kwamba kilimo ndo jambo la msingi. Kilimo. Kilimo.
Ah, ise lazima bana ise.
Si unaona mambo? Unadhani
Haya.
kilimo kwanza.
Kwanza ndio nani yetu.
Kilimo kwanza.
Haya poa.
Tunaweka hapa kwanza, inakaa hapa. Ila mwananchi ajue kwamba tumezamiria, yani kwanza. Sasa shika sasa uone, tuone kama utakula hicho kijiji chako. Yeah. Sasa Laza, ngoja nikachukue fimbo. Tutakutana uwanjani. Mimi najua huniwezi.
Sawa, sasa kitu kimoja lazima mdogo wangu. Wewe nenda, mimi nakusubiria hapa.
Wewe uwai. Najua huniwezi.
Usijali kusuka, yameisha.
Wewe huniwezi. Na usichelewe.
Sawa.
Usichelewe sababu kaanza visingizio vyako. Ah, poa poa.
Haya mdogo wangu.
Wanakijiji oye! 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 Kama vile tulivyoelewana mwanzo kwamba tutakuwa na mgeni katika kijiji chetu na mgeni huyu ni mwekezaji. Hivyo ningependa kumkaribisha aweze kuzungumza na nyinyi. Mwekezaji, karibu.
Makuyuni oye! Wananchi wa Makuyuni oye! Ya, mimi ndiye mwekezaji. Nimekuja hapa natafuta eneo kwa ajili ya kujenga kiwanda. Kiwanda hicho ni kwa ajili ya kuprocess mazao ya kilimo kwa ajili ya chakula. Hivyo kiwanda hicho kitawapa ajira watoto wenu, na vile vile mazao ya kwenu nyie mtayauzia karibu kuliko kuyasafirisha mbali. Kwa maana hiyo, na nyinyi mtayanunua baada ya kuprosesiwa, mtanunua chakula kwa bei nafuu. Hivyo kiwanda kitasaidia, kitawapa watoto wenu ajira, na watu wa mama ntilie watafanya kazi hapa, wafanyakazi watakula. Hivyo kitakuwa kimetoa ajira nyingi na watoto wenu watanufaika hapo.
Ndugu mwekezaji, mimi naona hilo swala la kuweka kiwanda haiwezekani kwa sababu kwanza hapa kuna wanakijiji wako hapa, alafu isitoshe ukiweka hicho kiwanda utaathiri wanakijiji, baadaye tutapata maradhi.
Labda niseme kitu kimoja. Kiwanda hichi si kwa ajili yetu sisi peke yetu. Hapana, la. Kiwanda hichi ni kwa faida ya wananchi wote na wanakijiji wote wa Makuyuni. Kwa sababu tukizingatia tuna sababu za msingi ziko nyingi sana. Lakini ukimwangalia kama Lazi yuko pale, kijana amemaliza chuo miaka 3 yuko nyumbani, no kazi. Abduli yuko pale, vijana wengi, Hemedi yule pale analima tu, hapati mazao, hapati kitu cha kueleweka. Sasa kiwanda kimekuja jamani kwa ajili ya kupata hivi nini jamani?
Ongea kijana.
Eh?
Asante mwenyekiti kwa kunikaribisha. Basi nashukuru sana kwa sababu mwekezaji umefika katika kijiji chetu. Hii kwa ndoto yangu na ndoto ya wananchi kwa ajili ya kupata kijiji chetu maendeleo. Hata na wanakijiji hapa, hiyo ndio ndoto yao walikuwa naiota. Tulikuwa tunahitaji kijiji chetu kipate maendeleo. Wewe mwekezaji bana, kama unahitaji mashamba wewe tengeneza tu kiwanda hata ekari 100, 200, wewe ngapi huko, wewe lete tu kiwanda. Kwa wewe kama uhitaji kiwanda ndugu yangu, kama hutaki wewe mwenyewe, mimi nataka kiwanda kijengwe.
Anachokisema Lazi ni sahihi, tuko sahihi kwa sababu ukimwangalia Lazi ana miaka 3 amemaliza chuo, no ajira. Sasa jamani, fursa imekuja. Unasemaje Abdul?
Kwanza asante mwekezaji kwa kufika hapa kijijini. Ila na jambo moja kuu, siko upande wa Lazi wala siko upande wa wanakijiji ambao wanakubali hicho kiwanda kufika hapa kijijini kwetu kwa sababu kuu tatu. Cha kwanza kiwanda kinaharibu sana mazingira. Mazingira ya kijiji chetu yanahitaji yawe safi. Kwa hiyo na kiwanda pia kinatoa uchafu na hali ya hewa inakuwa mbovu kuendana na ule moshi. Alafu jambo namba mbili, mazao yetu Tunategemea kupeleka mjini kuuza kwa bei nzuri ambayo imetolewa na serikali, lakini nyie mnataka tuwauzie kwa bei ambayo mnaitaka nyie, ambao mmekaa na wake zenu nyumbani mkasema tufanyaje, mje mchukue hela kwetu. Sio hilo tu, jambo lingine pia, unaona maeneo yote haya na mashamba yote haya tumepewa urithi tumeukuta kutoka babu zetu. Sasa mimi na wanakijiji wengine ambao watakuwa pamoja na mimi hapa, hakuna hicho kiwanda kuja hapa kijijini. Pelekeni huko mjini. Wanakijiji mnasemaje?
Jamani.
Mama hapo.
Asante mwenyekiti. Mimi nimefurahi sana mwekezaji kuja hapa kwa sababu vijana wetu wanakaa kijiweni, wanavuta bangi, wanavuta sigara, hawana kazi wanayoifanya. Lakini sasa hivi watapata kazi kwa sababu kiwanda kiko karibu kwenye kijiji chetu. Hatutapeleka kwanza sisi kina mama mazao mbali.
Sasa ndugu,
Kwa mimi ninavyojua faida za kiwanda zipo nyingi. Yaani ninavyojua faida ya viwanda kwamba faida ya kiwanda ina process nyingi ambazo kusema kweli zitatusaidia hata kina mama zetu ambao watapika mama ntilie na bodaboda. Kwa hiyo tutapata ajira. Kwa hiyo mimi ninashukuru sana kwa mwekezaji huyu kuwekeza katika kijiji chetu.
Sawa kabisa.
Naomba hivi kwa sasa tutasitisha mkutano huu, tutakutana tena wakati mwingine mahali hapa, na jambo litakuwa linazungumziwa ni hili hili la mwekezaji. Kwa hivyo naomba kila mtu ambapo anapoondoka, mkienda manyumbani kwenu mfikirie. Kwa hivyo kila mmoja anapoondoka ajue kwamba jambo ni hili hili tutazungumzia. Hivyo basi, kwaherini.
Ishapita hiyo. Ishapita, ishapita.
Umetaja fegi na rosti.
Ila mwekezaji, mi naomba kazi hii utuachie na tutapambana.
Ndio.
Tutapambana na lazima kiwanda utakuja kufungua hapa. Ama vipi ndugu yangu?
Mzee, Kuwa na amani.
Ndio.
Hapa limefika, hii ndo kamati ya ufundi. Kwa hiyo mambo yote utayapata kupitia kwangu, taarifa zote. Wewe kuwa huru, kiwanda kitafunguliwa. Hata hao unawasema sijui hapana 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 hapana, hilo swala wewe niachie mimi. Mimi nitajua na dili nao vipi. Sawa mzee wangu?
Hebu pambaneni bwana, pambaneni, pambaneni bwana.
Kuwa na amani. Kuwa na amani.
Pambaneni.
Kuwa na amani.
Sawa sawa mwekezaji.
Pambaneni bwana.
Sawa.
Hata kama mkuua mtu. Pambaneni.
Sawa.
Ona ndugu yangu, una swali?
Ndio mdogo wangu Lazi. Wewe sipendi kuswali?
Kwa mjaza, mambo yana wakati wake.
Muda ukifika tunaswali. Hapendi binadamu ambaye anamkosea ama hamchi, maanake Allah ama Mwenyezi Mungu humjalia heri na baraka kila kukicha. Muda bado unao, swali kabla hujaswaliwa lazima. Sio haya,
Sasa utakanyaga hii.
yote haya ni Mwenyezi Mungu.
Haya bana. Nakuja kwa madaha.
Kidogo vipi?
Swali vipi?
Salamu alaykum.
Waalaikum salaam, vipi?
Hey.
Heri.
Ngojea kuona salama. Kwa hiyo acha nikusubirie pale bwana.
Sawa.
So wewe ukutanaga na
Mama. Vipi?
Swali.
Hata hai jamani eh? Sasa ndio ulikuwa unakuja kunisaidia.
Kaka, mimi nilikuwa naenda zangu kwenye mishemishe zangu.
Sasa hata kunisaidia.
Hamna, mimi mwenyewe nina majukumu yangu nawajibika kivyangu.
Okay, tuachane na hayo. Tuachane na hayo. Nilikuwa nataka nije nyumbani nikueleze au nikupigie simu uje. Kweli kusema kweli mpenzi wangu, leo na hamu na wewe. Hata nusu saa utarejea nyumbani, nitakurudisha. Simama najua.
Hapana, haiwezekani.
Kwa nini niwezi?
Yaani mimi nije kwako nilale mpaka asubuhi afu nirudi?
Halima. Sasa unataka mimi shida yangu nimweleze nani?
Mimi nawajua wanaume wenyewe ni waongo. Yaani mimi haitowezekana mimi nije tu nilale kwako niamke asubuhi niondoke. Yaani hivi hivi, yaani ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa mpenzi wangu mpaka sasa hivi uniamini? Yaani mpaka sasa hivi muda huu uniamini kama mimi ni mpenzi wako?
Nakuamini.
Sasa kama unaniamini kwa nini jambo dogo kama hilo unashindwa?
Hapana. Kwangu bado utaniwia vigumu. Sababu nina hakika nikija kwako sitatoka hivi hivi. Na mimi nishakwambia kwamba lazima mpaka kwanza tufunge ndoa afu ndo mambo mengine yaendelee.
Sawa, nishakuelewa. Naomba dakika 2-3 za kuja kuongea na wewe. Kuna issue ambayo ni nzuri sana nataka niongee na wewe kuhusiana baina ya mimi na wewe. Sawa?
Hapana, mimi kuja kwako kweli siwezi.
Anyway, hebu chagua wewe sasa. Tukutane wapi?
Hayo mambo mengine tutajadili tu, lakini mimi kuja kwako mimi siwezi.
Ndio nakwambia chagua tukutane wapi? Sema wewe mwenyewe.
Popote, lakini sio kwako.
Okay, sawa. Tafuta eneo basi nzuri ambayo halitakuwa na purukushani na watu. Sawa eh?
Sawa?
Ah, sawa. Mimi naisha nyumbani sababu nimechoka.
Haya, poacha na mimi niwahi.
Ah, sawa.
Haya.
Hata kuniaga.
Haya, haya.
Haya, poa basi. Okay.
Hivi Lazi, umeanza lini hii tabia? Kuweka misokoto kwenye suruali yako, umeanza lini ya bangi? Umeanza lini?
Sasa mama, si wewe tunavaga suruali na blaza hapa. Eh?
Abdul, unavaaga hii suruali?
Hii ya lazi.
Hivi Lazi, mbona uko hivyo?
Suruali ya kwako unasema ya blaza? Kumbe ndio maana umeharibika sasa hivi. Majibu majibu, umekaa vibaya vibaya. Kumbe umeshajifunza mitindo ya bangi eh? Eh?
Dogo unalalamika.
Kwani kidogo hiki kinachomharibu mtu fahamu ni kidogo. Wewe ushaharibika eh? Dunia ishakubeba eh?
Lazi, msamaha. Mwambie tu mama nisamehe.
Basi nisamee basi.
Eh? Basi nisamee.
Sasa amesema niseme mama nisamee au?
Au mabangi hayo yanakusumbua ujue. Unafoka foka tu umekuwa ndio baba mwenye nyumba.
Basi mama basi nisamee, basi mama nisamee. Au unataka nini?
Eh?
Unataka
Mungu wangu. Kweli nimewalea kwa shida ya mjane, lakini tabia ndio hii. Hivyo ndio umeomba msamaha.
Mama Aisha, msamehe. Kisha msamaha basi msamehe.
Huyu haya vitu ndivyo watuma jikoni.
Sawa. Naenda kuchukua.
si mtuma huyu?
Sasa mko pamoja?
Sasa tafuata bana. Kwa lazima niende mimi.
Haya, nimekusikia. Umekuwa baba mwenye nyumba.
Sasa tatizo mimi nashangaa ni vitu vidogo tu
Umeelewa?
Lakini umesahau alikutuma sokoni ukumbuki mboga mboga ameweza kuchukua kidogo.
unakuja.
Kashakuwa baba.
Shanivuruga hapa. Vitu vidogo mama. Unakasirika, unaongea jicho unakutoka. Mambo mengine unapotezea tu.
Hela twende bana.
Dogo. Ni maana ulikuwa unioni? Nakuuliza ulikuwa unioni? Nakuuliza ulikuwa unioni? Eh? Nikusamee nini? Hebu chuchuma, chuchuma hapa, chuchuma hapa. Unatembea huko na masenti yako huko unakuja unazuaza. Kaa chuchuma chini nakwambia. Ndio sasa vipi? Eh? Unaona na masenti yako unanichanganya unachanganya. Bayanda ba mnachanganya na wanike unazunguka huko na. Hebu ondoka, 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 ondoka. Ondoka. Au nikufuate. Unaniharibia siku, nimetoka na stress zangu huko unaniharibia siku hapo dogo. Ah.
Karibu. Mara kwanza hata huna bahati. Nibakia sali moja tu.
Ah, sema njaa kinya basi nipe hiyo moja basi.
Ah, nao basi nikuangalie.
Basi hata sielewi yani. Wewe kijana una matatizo gani? Unanitafuta, una matatizo gani wewe? Eh? Asubuhi umenipamia huko. Hapa leo umenifuata mgani tena umenipamia. Una matatizo gani? Wewe unatafuta maneno? Nakuuliza unatafuta maneno? Eh?
Hapana, hapana.
Una shida gani? Kwanza kijana mwenyewe mbovu, mbovu, mchafu, akieleweki hata mtaani hapa akijulikani kinaishi wapi. Kichafu chafu hiki kijana. Yaani elimu unajua kinanivuruga sana hiki kitoto hiki. Kinanichefua wewe kitoto hiki. Yaani leo ni mara hii. Asubuhi kimeniharibu, sasa hivi kimenifuata mpaka mgawani. Hivi unataka maneno eh? Umetumwa? Na kuuliza umetumwa?
Hapana.
Eh? Au una shida gani? Unanitafuta? Unanitafuta nikanyee segelea eh? Hebu toka hapa. Toka! Toka!
We kaka. Njoo. Sikia. Nisamee mimi kwa niaba yake, sawa? Sawa?
Sawa.
Njoo.
Lazi, itabidi nikupe hela ukaangalie chakula sehemu nyingine.
Hivi Halima, mimi unanionaje? Yaani chakula changu alafu nampa ukikaragoso mbovu mchafu huyu. Eh?
Lazi. Hebu kuwa basi hata na moyo wa huruma. Hebu kuwa na utu angalau hata kidogo.
Kwa mimi sina thamani sana kwako. Nakuuliza, mimi sina thamani sana kwako?
Sikia, shika hii. Nenda kaangalie chakula mbele.
Ina maana Halima, huyu kijana umemthamini sana kuliko mimi. Tena mimi mpenzi wako. Halima, haina haja ya kunipa hela yako. Nitatafuta hela nyingine. Sihitaji chakula chako. Wewe mwendo wazimu nini?
Asante.
Shemeji, karibu.
Haya, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Haya, vipi?
Nzuri, habari za huko?
Safi tu za kwenu.
Tunamshukuru Mungu tu.
Za masiku.
Nzuri.
Shemeji.
Umenitupa.
Hapana. Kazi. Kazi, mavikao huko ukifika unabanwa. Ukirudi nyumbani usiku umechoka, muda wa kwenda kuzunguka ni mtihani shemeji yangu, tusameheane tu. Ni ubizi tu.
Sawa, nishakusamehe.
Hawajambo.
Hawajambo.
Maendeleo yao.
Ndio hivyo tu, nalealea mwenyewe hivyo hivyo. Si unajua tena. Mjane.
Vipi yale mashamba ya bondeni yamekodishwa yote au?
Yale mashamba. Jana wangu anapambana pambana lakini hata hawajamaliza yote.
Okay. Wao wamechukua kama eka ngapi?
Wao ndo wanaenda shamba mwenyewe na umeumwa miguuni. Abduli. Mbona unarudi? Njoo. Hey, ukoje? Mbona chechemea? Eh? Abduli, umefanyaje? Pole. Nyuki? Kaumia sana? Mbona si haraka hivyo? Mtoto amekuja ameumia au bado unakimbia?
Najua.
Eh?
Narudi.
Sasa.
Narudi shemeji.
Haya.
Haya shemeji.
Sasa Abduli, itabidi kupeleke hospitali.
Abduli. Sababu katika vitu vyote vilivyonikera mimi, Abduli anatembeaje na Halima?
Halima.
Huyo huyo mwanamke wako huyo anatembea
Halima mpenzi wangu.
taratibu. Unajua unaongea tu. Achana tu kutembea na Halima. Wewe ndo mtoto wa kaka pekee. Abduli mtu wa kuja. Sawa? Abduli amekuja na mama yake. Unaelewana vizuri? Abduli kaja na mama yake. Sio mtoto wa kaka yangu mimi. Mtoto wa kaka yangu mimi ni wewe. Yote 9 10. Abduli kasharisishwa mashamba.
Ha? Ndio maana mama nipendi. Ndio maana kila ninalofanya mimi ninakosea. Eh? Kwa hiyo wananizunguka mimi hapo ndani. Sio niambie kama ni ukweli niambie.
Na sio kuzungukwa tu. Tayari huo umeshaisha. Yeye imeshaisha. Mimi kinachoduma zaidi, anatembeaje na mkwe wangu mimi?
Sawa. Nashukuru.
Mimi nimemaliza.
Abduli. Abduli.
Uko ndani unanisikia alafu hizi sikia Abdul nikwambie. Ina maana ulikuwa hujui kwamba Halima ni mke wangu? Ina maana ulikuwa hujui kwamba Halima ni mke wangu? Unadiriki pa kutembea naye? Hivi unataka nikufanyeje Abdul? Eh?
Kwani kwenda Kenya ndaona?
Yaani Halima ina maana wao tutabaka nkione. Na kamwenena na unitambulisha wenda konsivyo wapandikanike kasuluba si kawiza paka na unuma nale wantogirwe kumbe unaning'oa kisogo. Unaning'oa kisogo mimi? Kuuliza. Kwani unamtongoza Halima wakati unajua ni mke wangu? Eh? Abduli, hivi unanitafuta mimi? Unanitafuta kwanza sio mtoto wa hapa, ni msuri mtoto wa wapi? Alafu naanza kutembea na mke wangu, ni upumbavu, ni puzi mtu. Abduli, unanipiga kofi mimi? Na huyu unanipiga kofi. Kwa nini nasikia siri ya kunipiga kofi mimi?
Wewe, kelele kila siku kwa nini? Kwa nini leo unakuwa na makelele kila siku unamuonea kaka yako? Kwa nini? Abduli mwanangu, nyamaza mwanangu. Huyu asharibika na mabangi huyu. Wewe lazima kwa sababu gani?
Amua kutembea na Halima kwa sababu ni mke wangu, alafu namwambia ukweli namtetea.
Amna. Wewe lazi wewe. Nishakwambia maneno gani unamwambia kakako? Pumbavu wewe. Kwa nini una adabu? Tena ondoka na mabangi yako huko. Mwanangu, chukulie mabangi tu huyu.
Mimi naondoka. Nikirudi hicho kitu kitakuwa halali yangu.
Wewe labda kama hamjacheza tumbo moja nyinyi. Wala usimsikilize huyu. Nenda nimekwambia. Nyamaza mwa Abdul. Muone kawaida. Dunia imeshambeba.
Hivi mama, kwa nini mdogo wangu anidharau? Na anajua mimi ni kaka yake.
Sasa mimi si bangi. Kwani mimi mwenyewe napenda? Yaani mwanangu, nikiwa na wewe napata raha sana.
Naelewa mama, najua.
Unajua una adabu sana. Unaniheshimu. Unanipenda. Na mimi pia nakupenda, yaani sitaki hata ukosekane hapa nyumbani.
Zote hizo sifa zangu tu.
Haki ya
Asante mamangu. Naenda kupa 100% wa kunipenda, wa kunilinda mpaka nilipofikia hapa. Hiyo ndio furaha yangu mimi. Kingine mama, usiumie roho sana, usijisikie vibaya. Sio naondoka. Unajua kwamba nitarudi.
Sasa kwa nini uondoke?
Mama, unajua mimi ni mtu mzima. Mtu mzima. Kuishi maisha yangu, kazi maisha yangu.
Ila mimi nilikuwa nakutegemea kwa kufanya mwenzako amjue Mungu. Kutegemea sana. Sasa kama utaondoka,
Hiyo usijali mama. Usijali. Nishaongea naye, nimeambia kwamba nimejifunza, za ibada.
mimi nakuombea dua. Nakuombea dua ukafanikiwe. Ila usinisahau.
Mimi kusahau mangu siwezi.
Lakini pamoja kwamba sina, ila hapana kuna kanauli kidogo hapa. Yaani hata tu ya kupanda hata bajaji. Unasikia mwanangu? Hata bajaji na Mungu akusaidie. Ila usinisahau.
Siwezi kusahau. Naam.
Kwa nini umeamua kuchukua uamuzi wa kuondoka nyumbani saa hizi na wakati unajua huu ni usiku na usiku hakuna magari?
Unajua imebidi itokee hivi maanake nimekosa jinsi kabisa wala chochote cha kufanya.
Basi sawa. Mimi naona tu ndo kalale kwangu alafu asubuhi ukiamka uendelee na safari yako, unaonaje?
Nikalale kwako.
Ndio.
Lakini si unajua kwamba wewe ni shemeji yangu.
Usijali, mimi nitalala hata kwa jirani.
Okay. Hey, mama, shikamoo. Nilijua tutafurahi mama. Mama, usiwe na wasiwasi, salama kabisa. Kuwa na amani kwamba nimefika salama kabisa na nipo kwa Halima. Mama usijali. Kesho nasema kesho nategemea kusafiri kuelekea mjini.
Haya mama, sawa.
Ni nini? Ni nini kile? Unaona?
Ndio nadhani ni utani.
Ha?
Kwanza ni kile unachoniambia mimi nadhani unanitania.
Oh.
Kumbe ni kwa nini anafanya hivyo wakati anajua huyu ni mke wangu?
Nilikwambia mimi, lakini nilikwambia kwamba bwana wale ni wapenzi na hali ya kuwa anajua yule ni shemeji yake, lakini tizama wanavyokumbatiana. Wanavyokumbatiana ni nini sasa? Ni picha gani lile anakuonyesha? Hayo wanaitwa ni mazereu. Ukisikia mazereu ndo yale. Sasa nataka nikuulize, tulilolipanga linakuwa likui?
Kitendo hichi nimeteziwa.
Punguza Mungu. Basi, wacha tu.
Abdul, karibu sana nyumbani na feel at home.
Asante.
Chochote utakachohitaji tafadhali muone Obre. Obre, chochote mgonjwa wangu atahitaji, tafadhali mhudumie kwa wakati, maana huo mguu unahitaji kuchua kila siku.
Mimi nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, poa.
Dada, asante kwa kunisaidia.
Karibu sana. Hai, Sharifa. Mambo ndugu wangu. Poa. Niambie. Shwari. Naona kuna mgeni. Ndio, ndio kama unavyoona hivyo. Yeah. Abdul. Huyo ndo yule dadangu ambaye alikuwa anakuambia, anaitwa Jennifer.
Jennifer. Nashukuru kufahamu.
Sawa, karibu nyumbani.
Asante. Usijali dada, mguu wangu wenyewe unapona.
Usijali, utakuwa sawa. Abdul, mbona mpaka muda huu bado hujalala?
Samahani, nilikuwa namuomba Obre simu, nataka kuzungumza na mama.
Okay, poa, basi tumia hii ya kwangu.
Nimekumisi sana mama yangu. Usijali, niko salama, ila ni ukimya tu ambao umeendana na matatizo yaliyonikumba hapa katikati. Namshukuru Mungu. Sawa, hilo sijali. Inshallah Mungu akipenda tutakuona mama. Lakini kwa nini ukuijuza familia yangu na mama yangu kwamba
Swali zuri sana Abdul. Hata mimi ningependa liwe, ila muda ulikuwa bado haujawadia kutoa taarifa kwenye familia.
sawa? Wewe umewahi sana kurudi kutoka kazini.
Tunajua leo kulikuwa mna kazi sana, kwa hiyo ikabidi niwahi nyumbani.
Oh, basi pole.
Asante.
Haya, lakini hujaja peke yako, umeona mgeni
Ah, huyu sio mgeni kama awali nilivyokuambia.
mdogo wako
By the way, last time nikiwa nakutambulisha kwa wale wengine. Ah, ni mtu muhimu ambaye alifanya mimi na wewe kujuana kipindi ulipata ajali.
Kanka.
Yeah, huyu ndio anaitwa Kanka.
Sawa, Kanka, nafurahi kufahamu.
Asante.
Ila ulisema ni mgeni muhimu, Nieleweshe.
Ya, ni mtu ambaye alikusaidia.
Kanka, asante sana. Kwanza kufahamu, pili kwa kunisaidia. Najua pasipo wewe sidhani kama ningekuwa hapa. Shukran sana.
Asante pia, na kama sio wewe mimi nisingefikia hapa nilipo.
Biashara zinaenda fresh, ila nakwama mambo mengi kwa kuwa wewe upo.
Sasa nikwambie jambo moja Ahmed, au sio?
Naam.
Wewe jitahidi tu kufanya kwa ajili yangu. Alafu sometime unihurumie na mimi kwa sababu nipo kwenye mtihani mzito sana. Ushanielewa? Sijapenda mimi kuwa katika maisha haya ambayo unaniona. Wewe unadhani najua mimi na maisha yangu mazuri tu.
Nakuelewa.
Lakini nafanya haya yote kwa sababu nampenda Sharifa sana. Ushanielewa? Na mimi nina imani hili swala itafika mwisho. Kwa hiyo jitahidi tu. Jitahidi kufanya kwa ajili yangu. Usijisikie vibaya kwa sababu niko mbali na biashara.
Sawa sawa.
Iko siku tutakuja kunielewa. Usikate tamaa. Mimi nakutegemea sana.
Sawa, nampenda ila upendo usije ukauweka sana hapo ukavuta muda tukashindwa kufanikisha jambo letu la biashara.
Ndio maana nikasemaje, naomba univumilie kwa kipindi hichi. Moyo wa binadamu unapotamani kitu unakupa kazi ya kufanya. Ukishindwa kutimiza kwa wakati, moyo huo huo unakulaumu. Kwa mimi mpaka sasa hivi moyo wangu unanilaumu kwa sababu nimeshindwa kutimiza hili jambo kwa wakati. Lakini naomba univumilie. Najua unapitia wakati mgumu kwa sababu uko peke yako, tushazoea kuwa wawili kwenye biashara, lakini vumilia. Mimi na imani kabisa mambo yangu yataenda sawa. Na tutarudi tutafanya biashara pamoja kama tulivyokuwa tumezoea.
Sawa, acha mimi niwe mvumilivu zaidi.
Wewe vumilia, nakutegemea sana.
Hamna noma.
Najua ni kijana imara sana.
Tabia yako ya kutoka, utamwambia Sharifa.
Odi. Mambo vipi? Sasa mke wangu iliruniza nalihana kusole tukikishe hang'wani. Eh? Ukifungulile hang'wani sababu uli na ndayane. Yani mpaka numayo anale kuchola leo kubugiricha wa kumisi sana. Aleto kwa kubwa ni sababu obebe honkeone. Ate onke ambayo unampande kaka zaidi yako bebe mayo. Waninogesha yani nachile mpaka na natoe natiyelela kwa gete. Nadhani umeshafika umuda. Wewe bebe begi tuondoke.
Kweli.
Ninachoongea mama namaanisha. Achana na hayo masuala ya zamani, sijui nini unadanganya. Yaani sasa hivi wewe ndo kila kitu. Silali mwenzako. Na kuwaza tu mke wangu. Naomba tuondoke mke wangu. Naomba sana.
Ah,
Unajua jinsi mimba inavyoendelea kukua na wewe ndio jinsi unavyoendelea kuwa mzuri zaidi mke wangu. Tuondoke. Mama yangu anakuulizia sana.
basi sawa. Acha nijiandae.
Harakisha basi. Usichelewe. Halima. Bado tu. Au nije nikusaidie? Eh? Ah, sasa. Basi nguo zingine waachie hata wadogo zako. Watakuja wavae. Sababu zingine tunanunua huko mbele ya safari. Zipo nyingi sana huko. Eh? Unacheka cheka tu. Shika hii bebe. Eh? Unajua ni kusaidiana majukumu mke wangu.
Karibuni, karibu mwanangu.
Asante sana mama.
Karibu sana. Umenifurahisha mwanangu. Hey, kwanza hebu njoo nikuchumu kidogo. Yaani leo ni raha. Karibuni sana jamani. Yaani jambo la heshima. Na mimi napata heshima mwanangu.
Mimi mama siku zote mimi wanakufurahisha, lakini tu tatizo lako wewe siku ukiamka au kwa vizuri ndio inakuwa ni changamoto. Sasa mama,
Umeanza.
sio huo ni ndio kweli. Mama. Huyu ndo Halima ambaye kila siku ulikuwa unalia, wewe bwana mimi namtaka Halima. Akasema sawa nitamleta. Na mimi analosema mzazi, basi mtoto lazima utekeleze. Mimi nimetekeleza, Halima nimemleta kama ilivyokuwa unanisumbua kila siku, mimi namhitaji Halima, namhitaji Halima, nimemleta. Na Halima huyu ndo mama yangu. Mama yangu ana furaha siku zote na anapenda amani, anapenda watu. Siku zote ni furaha tu. Sijawahi kumuona amekasirika. Sasa naomba umfanye awe na amani kama alivyo na amani sasa hivi, kama alivyokuwa na amani siku zote. Mfurahishe siku zote. Mimi ndio furaha yangu. Mama, huyu ndio Halima. Halima naye ni mwanamke ambaye nampenda sana, mwanamke wa ndoto zangu, ambaye kila siku nilikuwa nakwambia kwamba Halima nampenda sana. Leo hii nimeamua nikusogezee furaha yako hapa nyumbani.
Yaani umenifurahisha. Na huyu hapa haondoki.
Mimi sina shida, nyie wenyewe tu.
Yaani mpaka ajifungue nimpikie uzazi mwenyewe. Mashallah, nasubiri kajukuu hapa mwanangu. Yaani huyu hapa haondoki. Ajifungue nipike uzazi mwenyewe. Umenitia heshima. Yaani umeniondoa aibu.
Sharifa, mimi siwezi kuendelea kukaa hapa hivi. Mambo mengi sana sijafanya na ni malengo yangu bado hayajatimia.
Abduli, siondoke.
Pole sana matatizo ambayo yamekukuta. Usilie. Nisikize nikwambie. Mwenyezi Mungu amekubariki. Una nyumba nzuri, una gari, una kazi nzuri. Lakini pesa uliyokuwa nayo haiwezi kununua furaha yako hata siku moja. Unapaswa kuwa na mtu ambaye atathamini hisia zako, atathamini utu wako, atathamini uzuri wako. Usilie. Unapaswa kuwa na mwanaume ambaye atakuelewa nini ambacho unataka. Bila shaka mwanaume ambaye anafaa kuwa katika maisha yako sio mwingine, Sharifa, ni mimi hapa. Usilie Sharifa. Amekuja Abduli, amefanya alivyofanya, leo ameondoka. Atakuja mwingine hivyo hivyo, atafanya atakayofanya, itafika siku ataondoka. Utazidi kuwa na majonzi tu. Itakuwa ifike mwisho wa majonzi yako. Mimi ndo mtu pekee ambaye naweza nikarudisha furaha yako. Sharifa, nimekuandalia zawadi kama hutojali. Sharifa.
Karibu. Habari za huko?
Mzuri kabisa. Kwema huko?
Safi. Namshukuru Mungu.
Niambie ulichoniitia.
Hapa kuna tatizo. Kuna kitu ambacho nilikuwa sikielewa, lakini Abdul yupo hai.
Mimi?
Yes.
Abduli mimi namjua mimi?
Huyo huyo. Abdul yupo hai, nimemwona supermarket. Kibaya zaidi, yupo na mtoto wa marehemu Mzee Bakari.
Maajabu.
Yaani hapo nilipochanganyikiwa, mimi sielewi.
Unajua mimi ile swala linanichanganya. Linanichanganya kwa sababu gani? Mtu tulishamuua. Unaniambiaje yupo?
Na ndio hivyo, mimi nimemuona kwa macho yangu. Cha msingi tu, uzuri tuna mtu ambaye yupo anayetusaidia kufanya hili jambo, yuko pale. Cha msingi tunachokihitaji sisi ni yale makaratasi, zile hati za viwanja. Ndivyo vitu ambavyo tunadili navyo. Lakini anyway, si mbaya. Wacha sisi tufocus mbele. Ipo njia nyingine ambayo inaweza kutusababisha sisi tukafaulu katika jambo letu. Takupa taarifa muda si mrefu kwa kinachoendelea. Usiwe na wasiwasi.
Mama, mama.
Lazi. Nakwambia umeniita kwa shangwe mama, alikuwa zangu kule kwenye mbuzi. Haya mbi. Mbona leo shangwe shangwe?
Kawaida tunaosha.
Mara mapema.
Sasa mama.
Haya.
Bana, nilikuwa niko sheli. Naweka mafuta. Wakati naweka mafuta bana, nikashangaa pap. Nikamwona Abdul jamani, nikamwona Abdul. Alafu mbaya zaidi, Abdul kamuoa mtoto wa mzee Bakari. Nikasema sasa huyu mtu kumbe yupo.
Mbona mimi najua?
Sasa kama ulikuwa unafahamu mbona ulikuwa umekaa kimya?
Nawasiliana naye vizuri.
Hivi ningekuwa sijui jamani. Yeye, singekuta nimekonda.
Mume wangu.
Niambie.
Shwari.
Mzima?
Mzima, pole.
Asante. Mtoto yuko wapi?
Kalala. Vipi, mbona nasikia kelele huku afu watu wanacheka hata sielewi.
Si nilikuwa naongea na mamangu hapo nampa habari. Mimi bana nilikuwa shedi naweka mafuta. Wakati naweka mafuta bana, ghafla nikamwona Abdul. Abduli yule yule shemeji yako huyo huyo nikamwona.
Mume wangu usinitanie, utakuwa unaota. Yaani Abduli kabisa, Abduli huyu huyu Abduli.
Nakwambia hivi, nimemwona kwa macho yangu mawili huyu hapa. Haya zaidi kamuoa mtoto wa mzee Bakari. Na wanapendana sababu walikuwa wameshikana hivyo wanatembea. Fahamu?
Jamani.
Abduli huyo huyo, Abduli shemeji yako huyo huyo.
Yaani umeona kabisa kwa macho yako mawili hivi.
Oho.
Mwanangu mbona yuko hai?
Basi Mungu angeniwekea macho ya nne na la nne ningeona.
Mimi na taarifa zake yupo.
Wewe siku zote ulikuwa unafahamu kwamba Abduli yuko hai?
Haswa najua. Je, ningekuwa sijui si ningeshakonda. Mwanangu ninavyompenda. Hey.
Sasa mama kumbe alikuwa anajua alafu amekaa kimya maskini wa Mungu.
Ila cha kushukuru yupo hai.
Yupo.
Bosi, yule kikaragosi wetu amefika, huyo hapa.
Naam.
Nilete hati ya
Tunachohitaji hapa ni hati na si vinginevyo. Mimi sijui ninachohitaji. Hati za mashamba.
Sharifa. Sharifa. Hicho unachokitaka utakipata.
Alafu jihurumie.
Ubishi huo huo ndio uliomponza babako. Tumemuua sisi. Labda kama taarifa ulikuwa. Ubishi huo ndio unaomponza sasa. Kama naona unataka kufa, acha. La sivyo, tukupe hati. Unaelewana?
Changamka wewe.
Safi sana. Safi sana. Haya. Wewe. Wewe. Wewe.
Wewe toka mapenzi sasa hizi.
Wewe. Huo muda sisi hatuna hapa. Tunaelewana? Huo muda sisi hatuna. Mbona ile swala linaenda taratibu sana? Yaani halifiki vile tunavyotaka sisi. Umekuwa kimya, wewe ni wa kusema tu tusubiri, ni kusubiri, ni kusubiri, ni kusubiri mpaka lini?
Hili jambo tutafanikiwa. Sawa, mimi nimekuambia wewe nisikilize mimi. Kila kitu mimi ndo ninafanya. Yule ni babangu. Mimi ninajua jinsi ya kumcontrol mpaka tutafanikiwa, kwa sababu si kwamba nitafanikiwa mimi peke yangu au utafanikiwa peke yako. Watafanikiwa wengi.
Unajua ile swala inatakiwa lifike muda liishe. Kila nikisubiri majibu, labda Devi atakuja atanipa majibu, bwana kuna kilichoendelea hichi, nikimuuliza kimya, nikimuuliza kimya, umpe ushirikiano. Sasa basi, labda ulikuwa ufahamu kitu kimoja, acha nikujuze. Unafanya hii kazi lakini unaona una maslahi madogo. Lakini katika hii kazi wewe ndio una maslahi makubwa sana. Mimi nitapata tu pesa zitaisha. Lakini kama ulikuwa ufahamu yale mashamba ni ya marehemu babako. Unaelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Mashamba
Ni ya marehemu baba yangu.
ulikuwa unalifahamu hilo?
Hapana.
Mashamba ni ya marehemu babako. Na ndio maana unamuona Mzee Bakari anakuwa na wewe bega kwa bega, hataki kukuachia, ni kwa sababu anajua ni kitu gani kipo. Anajua ana faida gani, ana mali kiasi gani, ni kwa sababu ni mali za marehemu baba yako.
Sawa, sasa naomba niachie hiyo kazi.
Sawa. Taarifa zote.
Nipe ndani ya siku 2 nitakupa mrejesho.
David, hili swala nakukabidhi.
Ndio bosi. Hapana shaka.
Tunaelewana?
Ndio bosi.
Tunafanya mambo makubwa, hili swala dogo sana.
Swala dogo sana hili.
Kwa naomba hakikisha hili swala linaisha.
Sawa.
Sawa?
Jambo dogo sana bosi.
Jennifer, usiniangushe.
Ndio. Wala hilo usihofu. Yaani ondoa shaka juu ya hilo. Ndio. Sawa. Nitakutumia SMS sehemu husika. Ndio. Sawa. Mdogo wangu mambo.
Kwa hiyo baba, hata mimi nikiongea pia nina haki ya kusikilizwa. Lakini baba, hili swala la mwekezaji unalifikiriaje mpaka dakika hii?
Mimi nimesema kuhusu swala la kiwanda, mimi sitaki. Sitaki, sitaki, au hunielewi Kiswahili? Nishakataa. Tangu siku ile nilikataa kabisa.
Haya.
Unashangaa?
Toa hiyo karatasi mara moja.
Wewe unachungulia. Hebu harakisha. Harakisha.
Changamka, changamka.
Yaani nimemisi mdogo wangu. Kwa furaha yangu mimi ni kuona mko salama. Najua ni mengi nimefanya naye.
Sana.
Sawa. Najua kwa alipo na furaha kwa alichoniachia. Sawa, ameniachia majonzi, ameniacha kaka yake ndio tegemezi na mtoto wake pia. Lakini naamini hapa tulipo anatuangalia akifurahi. Okay. Sawa. Yameshatokea.
Mungu amrehemu.
Apumzike kwa amani.
Kingine, mke wangu, pole, ulimpoteza baba kupitia haya matatizo yetu.
Asante. Shasahau, tugange yajayo sasa. Si ndio mkazalazi?
Kingine basi, nafurahi kuona kijiji kiko salama, watu wanaendelea na biashara zao, endelea kulima, endelea kuuza mazao, na wale waliofanya nani kuleta kiwanda hapa kijijini kwetu walikuwa wanataka kabisa yani kutuharibia kila kitu. Umeona? Japo ilikuwa ngumu,
Kwa ngumu sana. Mmepambana sana baba.
lakini nashukuru Mungu kwamba kila kitu kiko sawa kwa sasa hivi. Na wale ambao walikuwa wanaomba kudhulumu kijiji chetu wamesha wapo mikononi mwa serikali kwa sasa. Kile kiwanda kitakuleta hapa kwa ajili ya kufanya kabisa kijiji chetu kiharibu.
Unaona?
Ila mimi mwenyewe nilijua tu toka mwanzo kwamba wale watu wafisadi tu ndio walikuwa wameweka mbele.
Basi jambo jema, Makuyuni yetu inakuwa mpya na mpya zaidi, hadi bendera yake ipo hapa, ilikuwa inanisubiria mimi tu kuisimamisha, si ndio?
Makuyuni mpya.
Si ndio?
Tupigeni kigelegele. Mwanangu.
Haya bwana, ngoja hii